Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mtumishi wa Mungu, popote ulipo, ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina tamu, jina zuri, jina la Yesu Kristo. Ninamshukuru sana Mungu aliyetupa siku ya 19 katika siku 22 tulizo nazo katika maombi ya kuatamia ndoto zako katika mwaka huu wa 2025, tukijua kwamba huu ni mwezi wa 7, ni mwezi unaoanza msimu wa pili katika mwaka huu tuliopewa na Mungu, lakini ndio mwanzo wa mwaka wa kiserikali, ndio mwanzo wa uchumi wako wa nchi, na Mungu akubariki ukamiliki malango ya nchi katika jina la Yesu Kristo. Lakini kumbuka namba 7 ni namba ya ukamilifu. Omba Mungu akakamilishe kila ndoto ulionayo katika jina la Yesu Kristo. Namba 7 ni namba ya kustarehe. Omba Mungu akustareheshe. Siku ya 7 Mungu alipumzika akastarehe. Kwa hiyo kustareheshwa ni pale ambapo Mungu anakupa kila kitu kwenye maisha yako. Ndilo ombi ninaloenda kukuombea, ndio maombi ninayokwenda kuombea kila mmoja mahali hapa, ya kwamba Mungu katika mwezi huu akupe kustarehe, akupe Mungu akufikishe mahali ambapo wengine hawawezi kufika. Mungu akukutanishe na watu ambao si rahisi watu wengine kukutana nao. Yaani Mungu akuinulie vitu kwenye maisha yako ambavyo wengine hawana. Mungu akufanyie mambo mapya makubwa ambayo wengine hawana. Ni mwezi wa kwenda kuona furaha. Mungu akupe kicheko, Mungu akupe furaha. Usiwe ni mwezi wa machozi, ukawe ni mwezi ambao umebeba furaha bubujiko kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nimshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtumishi wako, na asante kwa ajili ya kwamba uko hapa kusema na maisha yetu. Asante kwa namna ambavyo hutuache. Tunaomba neno hili likatusaidie tena siku ya leo, tunapoendelea kuomba, tunapoendelea kusikia ujumbe huu, ukawe ni ujumbe wa kukomboa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa, siku ya leo nataka nikwambie ujumbe unaosema omba ulinzi wa Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Omba ulinzi wa Mungu katika kila hatua ya maisha yako. Yaani hatua zako zote zikalindwe na Bwana. Zaburi ya 121 ule mstari wa 3 na 4 anasema, asiwache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Anasema nam hatalala wala hatasinzia, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Nilipokuwa nasoma hili andiko, Mungu akanipa ufunuo wa tofauti sana. Na ufunuo mpendwa, ndio nataka nikauachilie kwako siku ya leo katika kuomba juu ya hili jambo. Mungu akanipa ufunuo huu, na ufunuo huu anasema nam hatasinzia wala hatalala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Maana yake ni nini? Unapoingia kwenye maombi, sema kitu cha namna hii na utaona nguvu ya tofauti kwenye maisha yako. E Mungu, usilale usisinzie kwa ajili ya maisha yako. Usilale usisinzie kwa ajili ya ndoa yangu. Usilale usisinzie kwa ajili ya watoto wa viuno vyangu na tumbo la uzazi. Bwana, usilale usisinzie juu ya mapito ninayopitia pale ofisini. Bwana, usilale usisinzie juu ya vita iliyoko kwenye familia. Bwana, usilale usisinzie juu ya hii nchi ambayo Mungu umenipa kuja kukaa. Yawezekana kuna nchi ambayo Mungu amekupa ukae, ni nchi yako au ni uko nje ya mipaka ya nchi. Mwambie Bwana, neno lako linasema usilale usisinzie. Unasema Mungu, nina maono, nina ndoto kwenye maisha yangu, ninaomba usilale usisinzie mpaka hizi ndoto zimetimia, Mpaka nimepandishwa cheo, mpaka nimekaa kwenye hicho kiti, mpaka nimechaguliwa kuwa mtu kati ya watu, mpaka nimeheshimishwa, mpaka nimetajirishwa. Mwambie Bwana, usilale usisinzie. Umeahidi Bwana, naomba usilale usisinzie. Usilale usisinzie kwa ajili ya afya yangu. Usilale usisinzie kwa ajili ya mali ninazomiliki. Usilale usisinzie kwa ajili ya ardhi yangu. Usilale usisinzie juu ya safari niliyo nayo. Pengine Mungu usiku na mchana, yawezekana kuna vita vya siri na vya wazi. Bwana, usilale usisinzie. Nilalapo usiku, Mungu umesema wewe hutasinzia wala hutalala. Baba, ninaomba ulinzi. Kamlinde mtoto wangu kule boarding, kalinde familia yangu. Huyu mwanaume yuko nje ya mipaka nchi, kamlinde. Huyu mama yuko nje ya mipaka nchi, kamlinde. Huyu amekwenda masomoni, kamlinde. Mungu umesema hutalala hutasinzia. Mlinde mchumba wangu, linda fedha yangu, linda uchumi wangu. Ni Mungu amesema hatalala wala hatasinzia. Mpendwa, unapoziatamia ndoto zako lazima zile, tunapozungumza neno kuatamia manake ulinzi, lakini ndani yake kuna usalama. Mungu akakusaidie kwa namna ya kipekee. Anasema katika ule mstari wa 7 na wa 8, Bwana atakulinda na mabaya yote. Na mimi natangaza hapa kwa jina la Yesu Kristo, mabaya hayatakupata. Mabaya yasiambatane na wewe. Mabaya yasiwepo kwenye huo uzazi. Mabaya yasiwepo kwenye hiyo mimba. Mabaya yasiwepo kwenye hiyo ofisi. Mabaya yasiwe vazi lako kwa jina la Yesu Kristo. Anasema atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na kuombea Mungu awe mchungi wako mwema, akulinde mpendwa, akulinde, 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 akulinde. Mungu awe mchungi wako mwema. Adui anakuja, adui anakuja ili avuruge vya kwako. Usikubali adui avivuruge, usikubali adui avishambulie. Anataka kupiga maisha yako, anataka kuipiga nafsi yako, anataka kupiga uchumi wako, kupiga ufahamu wa watoto wako. Usiruhusu adui akapiga. Anasema sitapungukiwa na kitu, manake tuna mapungufu, maana hatuna ulinzi wake Mungu. Mungu akakulinde. Katika Zaburi ya 91:11 anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Sasa omba Mungu akuagizie wingi wa malaika wakulinde. Danieli aliomba na majibu ya maombi yake yakashambuliwa. Naomba nirudie tena, majibu ya maombi yake yakashambuliwa kwa siku 21, lakini Mungu hakuacha yale majibu yakaharibiwa, lakini alimtuma mkuu malaika anaitwa Mikaeli, malaika kiongozi, amiri tena jeshi la malaika, yule kiongozi wa vita, malaika Mikaeli, malaika wa vita, akaja kupigana kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba majibu ya Danieli yanamfikia. Nataka nikwambie, Mungu atakujibu, cha kwako hakitaharibiwa. Hata adui akitaka kukipambania hata kipata. Bwana atakupigania wewe, utanyamaza kimya. Kitabu cha Kutoka 14:14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Naomba niombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwamba e Bwana hatuko peke yetu. Yesu Kristo alipopaa, uliachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ije kwetu ili itusaidie katika safari hii ya wokovu uliachilia ndani yetu. Asante Mungu, asante kwa ajili ya ulinzi ulioko ndani ya jina lako Yesu Kristo, maana jina lako ni upanga ukatao kuwili, ni nyundo ivunjayo, ni moto ulao. Asante Yesu, maana ni ulinzi. Asante maana ahadi yako Mungu inasema utakuwa mchungaji wetu na hivyo hatutapungukiwa chochote. Na ukasema hutaacha mguu wetu usogezwe, Hutaacha watesi wakatuondoa kwenye kusudi. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba ulinzi juu ya huyu mtu, ninaomba ulinzi juu ya familia yake, ndoa yake, watoto wake na kila alicho nacho. Ninaomba ulinzi juu ya kampuni yake, naomba ulinzi juu ya afya yake, naomba ulinzi juu ya kila hatua ya maisha yake, naomba ulinzi awapo ndani na nje ya mipaka ya nchi yake, naomba ulinzi juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Naomba ulinzi Yehova, ulinzi wako ukawe na huyu mtu, ukamlinde aingiapo, ukamlinde atokapo, ukamlinde na mabaya yote, ukamlinde na magonjwa, ukamlinde na watu wabaya, ukamlinde na watu wanaotaka kuharibu hiyo ndoa yake, ukamlinde na watu wanaotaka kuharibu fahamu wake, ukamlinde na watu wanaotaka kuharibu hatua zake za mafanikio. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ukamlinde mtumishi wako. Sante Mungu, sikia maombi unayejibu kwa moto. Sante kwa kuwa umesikia kuomba kwetu. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Pendwa mtumishi wa Mungu, nikutakie tena baraka za Bwana pale utakapopokea mahubiri haya na unahitaji msaada wa maombi, namba ni hiyo hapo. Endelea kushiriki vipindi hivi, like, comment, lakini share. Kuna kengele unaiona hapo juu kwenye simu yako, ni kengele moja tu. Igonge hiyo kengele na utaona ukipokea mafundisho yetu kila inapoitwa leo. Basi nikukaribishe tena, tunaendelea siku ya kesho katika siku yetu ya 20. Tumebakiza hizi siku tatu, namba 3 ya ukamilifu. Usikose na tutamaliza kwa kishindo, na Mungu akubariki. Amen.